Tangu Adam kulikuwa na tamko moja Mungu alilisema kabla ya anguko. Wakati Mungu akitoa maagizo kwa Adam, Adam alikuwa peke yake hapa, bado mke hajatokea. Alikaa kwa miaka kadhaa peke yake, haijasemwa ngapi, alikaa peke yake mpaka ilipoonekana kwamba sasa anahitaji wa kumsaidia. Alishapiga kazi za kutosha. Kwa hiyo kabla ya Hawa akamwambia Adam, sikiliza, usikule kabisa matunda ya mti katika bustani huu hapa. Usiende kinyume na maagizo na kanuni na sheria. Siku utakapokwenda kinyume na kanuni na sheria, hakika utakufa. Hakika. Aliongea neno hili kabla ya anguko. Hakika utakufa. Kwa hiyo alipotafuna dunia, kizazi kimeingia kwenye kufa. Hakuna namna. Maana yake uzima wa milele, maana yake uzima wa milele utakuondoka. Si kifo tu cha kufa. Baadaye swala la kufa kimwili aliwaambia baadaye. Sasa kwa kuwa umefanya hivi, 1 2 3 tokea, lakini mavumbini utafanya nini? Hapo ndipo panatamkwa kifo cha mwili. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna kifo kilichotamkwa. Ukila utakufa. Kwa hiyo unakufa kifo cha kiroho. Na ili kuonyesha alikufa kifo cha kiroho, mwili bado anao. Najua mtu ukifa unawekwa nyumbani. Unatunzwa kwenye kitanda chako kile kile, utakaa hapa nyumbani tena. Unapelekwa wapi? Porini? Sawa, porini huko huko. Adam anapofukuzwa pale kwenye bustani ameenda wapi? Kajijue sasa, katete chaka utakaojifia. Ni kaburi hilo. Nenda ukajifie. Kwa kuwa tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi. Ha? Tulikuwa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ina maana alishakufa. Ndio. Wote wamepungukiwa na utukufu, wameoza wote, hakuna hata mmoja mwenye haki aliye hai. Ndivyo Warumi na ripoti. Wameoza, wanatembea katika mwili lakini wameoza. Kwa hiyo Adamu alioza, japo yuko katika hali ya mwili, dhambi imeleta kifo. Sasa ili uone kwamba alikufa, ilibidi amtimue, amfukuze. Ukifa unaondoka hapa, ukae nyumbani, unawekwa nje na nyumbani, nenda ka survive. Hii ni kifo, katengwa na Mungu, sasa ni mfu spiritually. So tatizo kubwa duniani, hapakuwa na namna yoyote ya kuweza mwanadamu kuwa salama katika hilo. Angehitaji tu ukombozi ujao. Yesu ni ukombozi uliotufikia. Mpe Bwana heshima zake vizuri. Yesu ni msaada ambao umetufikia. Haleluya. Kwa hiyo zingatia vizuri, zingatia kwa umakini na kujua kwamba suluhisho la mauti limefika. Andiko nasema tangu Adam mauti ilitawala. Mauti kwa Adamu mpaka kwa Yesu Kristo. Pale ndio uzima wa milele unaibuka tena baada ya kafara kwa ondoleo la dhambi, kuondoa mauti ndani, ndipo unakuwa hai tena.
Haleluya. Hili ni jambo kubwa na la msingi na la maana mwanadamu kulizingatia akiwa anapumua hapa duniani. Mauti isikae na wewe. Yuko mwenye kuleta uhai na uzima wa milele katika maisha ya kwetu. Mwamini Yesu Kristo nawe uwe salama katika maisha ya kwako. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai.